Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana mtazamaji, bado tuko maeneo ya Mbezi Beach ambako leo kuna shughuli ya mtoto wa Steve Nyerere, na moja kati ya msanii ambaye ameweza kuhudhuria leo ni ndugu yetu fadha wangu, moja kati ya msanii ambaye anajihusisha na masuala ya comedian Mkwere, ndugu yetu Mkwere. Habari yako bra?
Mambo vipi?
Safi mzima.
Shwari.
Maisha yanasemaje?
Ah, mchaka mchaka.
Naona upo.
Ndio.
Sawa. Mmoja kati ya mtu ambaye umehudhuria kwenye hii shughuli ya Steve. Kwanza una kipi ambacho unaweza kumwambia Steve, lakini pamoja na binti yake ambaye ameonekana ndio amemkusanya kuwa ndio kitu kikubwa ambacho kimemleta hapa?
Mimi kwanza naona Steve amefanya kitu kizuri sana kwa binti yake kumfanyia sherehe kama hii ambayo imekusanya watu maarufu mbalimbali, watu wa kila aina, ambaye hata wengine wao wamefanya surprise siku ya leo kuwepo hapa. Kwa hiyo ni jambo moja ambayo la sherehe kufana kwa siku ya leo. Kwa hiyo ni jambo zuri, hata mimi nimefurahia binafsi. Limenipa hata hamasa na mimi hata siku kijana wangu anafanya vizuri, niweze kumfanyia sherehe kama hii. Yeah.
Sawa, umeonekana kuwa kwenye tasnia kwa muda mrefu sana. Mizengwe ni moja kati ya kipindi ambacho kinafuatiliwa enzi na enzi na mara zote kimekuwa hakiishi ustamu. Mna siri gani kubwa ambayo ipo ndani yenu?
Ukweli. Ni ukweli na kuto kuzumiana pesa, kwa sababu mara nyingi kundi kama kundi, yani kundi kuanzia watu wawili kuendelea mbele, kwamba mkizulumiana pesa basi huwa mara nyingi hamwezi kudumu. Lakini sisi tumekuwa wa kweli, na hata kama tunachokipata basi tunaambiana ukweli. Hata kama kuna mtu katafuta kazi, basi kama tumepata kiasi fulani tunajua kabisa baada ya kupata hiyo pesa huyu anatafuta kazi tutabageni kitu fulani, tutamzidishia katika pesa ambayo tutakayoifanyia kazi. Kwa hiyo ukweli nao unasaidia sana kuweza kutunza kundi.
Watu wengi wameonekana kuto kudumu sana kwenye hizi sanaa ambazo mnazifanya. Unafikiri ni kwa nini?
Uharaka wa maisha. Uharaka wa maisha nao unamsababishia mtu kuweza kufeli kwenye tasnia yake ya sanaa au safari ya sanaa. Kwa sababu naamini kwamba sehemu uliokuwepo kama ukipata kidogo basi utatamani sehemu ambayo unapata kingi, lakini jua kabisa yule atakayekupa kingi hawezi kukuthamini kuliko yule ambaye kwa kidogo. Ndio maana unaambiwaje, kidogo cha siku zote ni kizuri kuliko kingi cha siku moja. Kwa hiyo hilo nalo linasababisha sana watu kupotea kwenye tasnia hii kwa sababu ya tamaa, kwamba wanataka kwa haraka zaidi, yani ule ujana wanauweka mbele sana kwenye sanaa katika utafutaji. Kwa hiyo hilo ndo mara nyingi linaweza kuwapoteza watu wengi au wasanii wengi kwenye tasnia ya sanaa.
Sawa. Kwanza poleni sana, mmepoteza moja kati ya mtu ambaye alikuwa kwenye timu yenu. Unafikiri kuondoka kwake ama kifo chake kimeathiri Mizengwe kwa namna moja ama nyingine?
Kwanza naweza nikasema kwamba pengo lolote la marehemu haliwezi kuzibika. Marehemu yote akifa, hata wewe ukifa, hakuna mtu ataweza kuziba
Nafasi ya marehemu ni ya marehemu.
Nafasi ya marehemu kwa sababu ana umuhimu wake. Lakini kwa kusema kwamba kifo chake kisababishe kuyumba kipindi, hiyo sio kweli. Kwa sababu kipindi bado kipo na mpaka sasa hivi tunaweza kumudu sisi wenyewe kwenye kipindi na hatujaongeza mtu yote, kwamba tulikuwa watu watano lakini sasa hivi tuko wanne, lakini mpaka sasa hivi bado gurudumu la Mizengwe linaendelea kama kawaida na bado wadau wetu wanakubali na tumezidi kuboresha kwenye kipindi chetu ili kuziba pengo lake la mzee. Ndio.
Kuna tofauti gani kati ya comedy za sasa hivi na ambazo nyinyi mnazifanya?
Utofauti upo kwa sababu unaelewa tena maisha kila siku unavyokwenda utandawazi, unaweza unaibua vipaji vingi, kwa sababu sisi tunachokifanya tofauti hata na makomedian wengine wanaofanya. Kwa sababu si kwamba wote ambao wanakuja kwenye tasnia ya kuchekeshaji kama ni makomedian, hapana. Wengine wanakuwa na kiki za muda. Ndio maana mara nyingi huwa wanapotea. Hata wewe mwenyewe unajua kwamba kuna wengine kwamba likitokea tukio fulani basi mtu anaweza kufanya kichekesho fulani tu basi kina trend sana, umeona? Kika trend sana, watu wakasema huyu jamaa yuko vizuri, yuko anachekesha, kumbe hawezi kumudu. Kwa sababu unajua kuna hizi comedy kwamba kuna vitu ambavyo vinakubana. Kwa hiyo lazima uwe na idea ambayo endelevu. Leo ipo, ilikuwepo na itaendelea kuwepo. Hiyo inaamini utaendelea kudumu kwenye sanaa. Lakini kama unatengeneza idea zako za muda, basi utajifunga tu. Ndio maana mara nyingi hata wewe shahidi, kuna makomedian wa mwezi wa kwanza, Kuna makomedian mwezi wa tatu, wa mwezi wa nne, wa kipindi, lakini nafika time kwamba hatuwaoni.
Wanapotea ghafla.
Wengine wanakurupuka tu walevi tu, baba mtu kalewa tu katika kaamua kufanya kitu fulani, watu wakasema comedian. Unajua Watanzania nayo wanapenda sana kufurahi, umeona? Kwa hiyo kila mtu akifanya kitu kio fulani tu ambacho linachekesha, basi kila mtu kwenye Instagram page, kwenye WhatsApp, kwenye nini atatuma ile clip nia na mazumuni kama amefurahi kile kitu. Lakini si kwamba wote ambao wanafanya hivyo vitu ni wachekeshaji, hapana. Mtu mwingine amechekesha kwa bahati mbaya, lakini anashangaa clip yake na trend, anajishangaa, mimi mwenyewe sijaamini kabisa. Lakini comedian anafanya kitu ambacho anaamini kwamba hichi ninachokifanya Watanzania au watazamaji wanaweza kukipokea vizuri. Kwa hiyo huyo ndio mchekeshaji. Lakini ukifanya kuchekesha kwa bahati mbaya, wewe sio mchekeshaji kwa sababu unakuwa hujajipanga.
Kumbe kuna kuchekesha kwa bahati mbaya bwana.
Ya, ipo.
We.
Ipo.
Hiyo mimi naisikia leo mzee wangu.
Ipo kuchekesha kwa bahati mbaya kwa sababu na ukitaka kuamini hilo, hata wale wanaofanya vile hawajiamini kwamba wanavyo trend. Hata wakiojiwa wanasema sijaamini kabisa, mimi nilifanya utani tu. Kumbe iko hivi.
Ikaenda kweli bwana.
Kwa hiyo watu kama hao si wachekeshaji wa kudumu, ni wachekeshaji wa mpito. Ipo hiyo, hata Ulaya ipo, lakini kwetu naona ndio imekuwa nyingi sana. Yeah.
Hivi Mkwere ana watoto wangapi jamani?
Mimi na watoto watano.
Okay.
Yeah.
Watoto wako watano.
Na watoto watano.
Watu wajue wewe ni baba uliokamilika.
Watoto wangu watano, wa kwanza form 3, wa pili darasa la 6, na wengine madarasa mengine ya nyuma.
Okay.
Yeah.
Wadogo wadogo hao.
Yeah.
Sasa Mkwere bwana, hatukuoni sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii unaiwekaje mzee? Kwa sababu tuna watu wanasema soko limehamia kwenye mitandao bwana sasa hivi.
Unajua mimi nafanya kazi sanaa kwa sababu napenda sanaa, kazi yangu ya sanaa.
Ndio.
Sifanyi sanaa kwa ajili ya kutrend, hapana.
Ndio.
Ndio maana hata wewe mwenyewe swali hilo umeniuliza, ndio maisha yangu yalivyo.
Ndio.
Kwa sababu hata kwanza jambo la kushangaza kwamba asilimia kubwa especially sisi wasanii wanaweza akawa na watoto wanne lakini kila mtu na mama yake au kila mtu na baba yake. Lakini mimi mke wangu mmoja na watoto wangu wote nimezaa na mke mmoja.
Ndio.
Umeona? Kwanza ni jambo ambalo la kunipongeza hata mimi mwenyewe nikikaa hivi nikifikiria, umeona kwamba nimeweza kuto kukurupuka.
Hongera bwana, hongera bwana. Ndio.
Unajua ukikurupuka unaweza kuchagua kitu ambacho wewe mwenyewe baadaye unajilaumu, kwa nini nimeweza kuwa na mtu kama huyu. Kwa hiyo kikubwa najiheshimu, hata sanaa yangu nayoifanya naiheshimu kwa sababu inanipa riziki sana. Kwa hiyo siwezi kufanya jambo la kufanya kutrend kwa sababu Mkwere anataka kufanya kitu fulani mimi sipendi. Kwa hiyo kubwa najiheshimu mimi na familia yangu. Yeah.
Sawa. Bwana, huyu ni Mkwere, moja kati ya msanii ambaye anajihusisha sana na sanaa za uigizaji. Unaweza ukaangalia ni kwa namna gani ambavyo wamedumu, na makomedian pia wanaweza kujifunza kupitia kwao, kwa sababu ni watu ambao wamedumu kwa muda mrefu. Ukitoa kuondokewa na mwenzao mmoja, lakini special bado wapo still na kazi zinaendelea. Huu ndio ukweli. Neno moja kwa makomedian ambao wapo sasa hivi ambao wanachipukia, wale mwezi mmoja mmoja ambao wanasema.
Wasikurupuke na wasifanye kazi ya kutrendi. Umeona? Yani nikisema kazi ya kutrendi ni kazi ile ya mpito.
Ndio.
Yani anafanya kitu fulani tena afu anapotea. Sio kweli. Inabidi mtu akae, ajipange, nia na mazumuni, comedy atakayowakilisha kwa jamii basi iweze kudumu, umeona bwana. Na vile vile wasifanye jambo la kutenga jamii, wahakikishe kwamba kichekesho au comedy atakayoifanya basi iweze kuangaliwa na kila mtu, mtoto, mama mkwe, mjomba, nani, isitenge jamii. Kuna comedy zingine zinatenga jamii kabisa. Anaweza katengeneza comedy ya matusi, umeona bwana, ambaye unajua kabisa hii hata mtu mzima mwenye akili unajua hii ujumbe wake ni wa matusi. Kwa hiyo wakae wajipange. Sanaa ni pesa, especially sisi wa macomedian ndio tunaopendwa na watu wengi sana, yani elewa hilo. Tanzania hata Ulaya. Kwa hiyo tujiamini kwamba tunachokifanya kwamba tunafikisha ujumbe kwenye jamii ambayo wanaotakiwa kufikishiwa.
Swali la kizushi, na hili bwana litakuwa la kizushi kweli kweli. Moja kati ya msanii mwenzako ambaye ulikuwa ukifanya naye kazi ni Sarafina, na watu wakawa wanakuhusisha sana kuwa na mahusiano naye. Hebu liweke sawa hili ndugu yangu Mkwere.
Mimi kwanza siwezi kufanya kazi na mtu ambaye na mahusiano naye. Sina. Umeona bwana, kwanza sisi tunaheshimiana sana, tunamheshimu kama dada kwa sababu ukiangalia sisi wote ni wavulana na ni wanaume, msichana ni yeye peke yake. Yule tunampenda sisi wote na tunapenda kumfariji kwa sababu hata ukiangalia tasnia hii ya comedy wanawake wako wachache sana wachekeshaji. Kwa hiyo sisi tunampenda dada yetu na tunamtunza.
Na hukuwahi kutoka naye hata kumtongoza?
Sijawahi hata siku moja, lakini sijawahi na siwezi. Naamini kabisa nikishaleta mambo hayo, naamini kazi yangu hakuna kazi.
Hamna kazi.
Sawa, kwa wale ambao walikuwa na wasiwasi na ndugu yangu bwana Mkwere kuhusiana na zile fununu zinavyosomekana bwana Sarafina alikuwa anatoka naye kimahusiano, amekanusha na amesema yule ni dada yao na wanampenda na wanamfariji sana. Ukiona ukizingatia kwenye tasnia ya uigizaji hususan kipengele cha uchekeshaji, makomediani wa kike wamebaki wachache. Sarafina ameendelea kudumu kwenye kiwango chake kile kile na anaendelea kufanya vizuri sana na ananenepa. Naongezea ananenepa na mnamtunza. Dada anatunzwa na kina kaka bwana. Of course mimi ni K Mziwanda, unaendelea kupata burudani, unaendelea kupata habari zote ambazo mimi nimekuhakikishia utazipata kupitia Mbengo TV.